Ya hapa nyumbani.
Na msimamizi wa kanisa la PCEA Kasisi Thegu Mutahi amelaani vikali machafuko na mvutano unaoshuhudiwa wakati wa chaguzi ndogo za hivi majuzi, akibainisha kuwa visa hivyo vilizua hofu kwa Wakenya. Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa kanisa la PCEA Neema huko Juja, kaunti ya Kiambu, Mchungaji Mutahi alisema vile vile vyombo vya usalama vinafaa kuwakamata waliofunguliwa mashtaka na kuchochea ghasia wakati wa chaguzi hizo ndogo. Amesisitiza kuwa vitendo hivyo vinatishia uthabiti wa taifa na havipasi kuvumiliwa.
Nĩ tũkũgĩa na the band. Rĩu nĩ mũraririkana twarĩ.
For the men, tukiingia tu.
As we congratulate the winners of the past by-elections, we want also to exhort our people that not to go that route of being unruly. You know, during electioneering, people insulted one another. Towards the elections, the countdown to elections, property was destroyed. Lives were lost. We do not need to lose any life so that somebody can become an MP or an MCA or a senator for that matter. We can go to elections, take different positions, and at the end of it, appreciate that you won, I lost. It is your opportunity to serve if you won. If I didn't lose, I can get another opportunity. And not all of us will be elected to a certain level. So we need not become very bitter. It is not a do or die. And it is very sad because those who die are in fact not even the contestants. Not that we would wish anyone to die, but those who died are even young people. And it is so sad when we lose young people because they have a potential for tomorrow.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kutupa jicho madukani. Nitakuwa narejea hivi punde na kufungua mazungumzo kuhusiana na malezi wakati wa likizo, hususan likizo ndefu kama ilivyo sasa kipindi hichi ambapo kutakuwa na shamra shamra nyingi za sherehe na watoto wapo nyumbani kwa kipindi kirefu zaidi ndani ya mwaka mzima wanapofika mwisho wa mwaka kabla ya kuanza muhula mwingine mwakani. Ni yapi ambayo wazazi wanafaa kutilia maanani katika utunzi wa watoto wao ama utunzaji wa watoto wao wakati wa likizo hiyo ndefu? Na kusihi usiende mbali, nitakuwa narejea ndani ya muda usio mrefu.